I hope your spirit itanisaidia mom. Acha don't mom. Please stop Calvo.
Bana Fresh, mambo vipi? Kwa mara nyingine zaidi, mimi najulikana kama Brighton Thee PL, and guys, thank you so so much for the support ambao mnaendelea kunipa pale YouTube. Naona sasa hivi tunaelekea 70,000 subscribers na we are just on our road to 100,000 subscribers. Kindly, I beg, na wasihi zaidi, you make it happen kindly. Tufike 100,000 subscribers. Unajua pia mimi mnafaa kunipa zawadi, mnafaa kunizawidi pale, manake kazi ambayo nafanya hapa kuwaletea mafunzo mbalimbali, mambo ambayo yanaendelea kutendeka pale kwenye jamii, mambo fiche tunayafichua, tunayaleta juu ya mchanga. Yaani unajua mambo mengine pale, unajua wapenzi wanafichana pale, lakini tukifika hapa kwa isho yetu jamani, nakwambia jamani, mambo yote yanafichuliwa na kila jambo ambalo lilikuwa limefichwa linatokea wazi. So leo nimekuja hapa, ukijaribu kuangalia hapa, sijui kama director anaweza onyesha pale, anajulikana kama Rizzy P, anahakikisha kwamba zile video ambazo zinaendelea kucheza kwenye screen zenu pale zinakuja kwa njia mbadala tena zaidi. Niko Lang'ata Cemetery, na ukiangalia hapa huyu jamaa mwenye ameogopa, sijui leo ameogopa vipi, anajulikana kama Max. Max ni ndugu yake Calvo. Max, unajua story yake sana. Max tunaweza sema ya kwamba ni mpenzi wa, amekataa kusema ni mpenzi wa Anita pia, na brother yake pale alikuwa mpenzi wa Anita. So huyu jamaa alikuwa anachota maji ya brother yake pale wakati alikuwa ng'ambo. So ladies and gentlemen, huyu jamaa alipigia simu siku tatu ambazo zimepita, hajaonekana, sijui alikuwa ameenda wapi. Alinipigia simu akanisi, jamani, nataka kuona PL. Na mimi nikasema ya kwamba ni wajibu wangu, ni jukumu langu kutokea nisikie anasemaje. Akaniambia kwamba tunafaa kupanda gari tufike pale ambapo wazazi wangu wapo, nataka niongeleshe. Na mimi nimesema ya kwamba guys, I'm not supporting this shit like kukuja hapa kuconsult the spirits of the death. Unajua watu waliaga kitambo, mimi naelewa ya kwamba na najua kwamba hawa watu ambao waliaga dunia hawana nguvu. It's only that the spirit is not in this world. Pale ambapo tunaenda ni just a building, just a house, ni nyumba yao, wametulia tu pale, mwili yao iko pale chini, their skulls. Unajua skulls hazina nguvu, mwili hauna nguvu. The only powerful thing ni roho ya mwanadamu ambayo imewekwa mahali. Siku ya hukumu ikifika, jamani, watu watafufuka, wengine wahukumiwe pale, alafu wakwenda jehanamu waende, wakwenda mbinguni waende. So na mimi nikifika hapa lazima niwaachie neno la Mungu bana, eh? Guys, maisha ni maua. Unajua ya kesho unaweza lala sasa hivi usikie jamaa fulani ametoweka. Yaani ni kama tu maua, unaona maua yako fresh pale, kesho yako ukija hautapata hata moja tu, linaanguka pale chini kukunjika. Kesho yako ukikuja anafanya nini? Unapata ishakuwa udongo. Inakuwaje?
Mi niko fresh.
Muda mwingi
Muda mwingi wa taabu.
Ulikuwa umepotelea wapi bro?
Mi nimekuwa na shida mingi tangu tuachane hiyo siku.
Na ulienda ukaamua kuweka simu yako off.
Sikutaka nijishughulike na mambo mingi mingi ya Calvo juu pesa kutafuta imenishinda. Nimeng'ang'ana my best.
Umepona?
Kwa saa hii kuna venye nimepona pona huko chini, at least naweza tembea vizuri.
Well, you are kinda strong. Thank God for that. I see God is working on you and kukutendea pale hata kama ulikuwa umekosa. Unajua ukirealize kama umekosa, ukiomba Mwenyezi Mungu, ukipiga magoti yako pale chini uombe Mwenyezi Mungu, mwambie jamani, Mwenyezi Mungu, najua nimekosa, mimi ni mwanao, nisamee dhambi zangu, na Mwenyezi Mungu atakusamehe, sio?
Ni kweli.
So kufikia sasa hivi natumai wewe ni mwenye, yani mtu ambaye yani
Umebadilika.
Umebadilika na unamwamini Mwenyezi Mungu.
Ni kweli.
Umeniletea nini hapa bro?
Mimi nimekuja hapa hivi niongee tu na my dad. Juu nimeona chenye Anita amefanyiwa, sitaki nifanyikie tena. Juu nilisikia nitakuwa wazimu, nimeongoja bado.
Hujakuwa wazimu.
Sasa hii nimeona Anita chenye amefanyiwa.
Thank God for that. Hold on. Guys, so this man has been ready akwe wazimu, but God is working in a miraculous way. Sasa hivi amengoja siku tatu alizoambiwa zimepita. Sababu ni gani? Labda Mwenyezi Mungu amekupenda na anakujali, labda umeamua Kufanya maombi, kuambia Mungu, kuita Mungu wako every now and then.
Kukubali nimekosa.
Unaona sasa? Hivyo ndo inafaa bro.
Nimeshinda kweli.
Kama wewe ni mtu ambaye ulikuwa unafanya ama ulikuwa unakula raha za dunia jamani, mrudie Mwenyezi Mungu na mambo yote yatakuwa shwari yani.
Kweli, mi raha ya dunia pia imenifikisha.
Alright.
Kwanza bibi ya mtu.
Na kuna jambo lingine nakwambia bro, like ili jambo la kuja kwenye makaburi. Unajua ni kama umeweka imani yako pale kwenye makaburi. Si jambo fresh. Hata kama nimekuleta hapa, mimi najua ishara kwamba dhahiri shahiri kwamba hili jambo ambalo alifanya hapa si jambo fresh. But due to the concern that mafans wasije wakacomplain, pia mbona mtu akifanya hili jambo hutaki kutuletea, mbona akihitaji hili jambo mbona unaelewa? So the only thing mimi nafanya hapa is for the sake of my audience. Juu wananipigia simu, they want to know how the progress is. Wanauliza Max ako wapi? Watu wengi kadhaa, if fans, if I'm lying, comment hapo in the comment section mseme PL hapo umedanganya. Watu wamenipigia simu watu kadhaa pale. Unajua mimi sina namba ya kazi hii ambayo familia hapana. Niko na nambari moja hii ambayo inacheza kwenye screen zenu pale ukiona hapo. Unaona? Watu wamenipigia kutoka nchi mbalimbali. Watu wananipigia, wananipa mausia, yani advice. Wananiambia bro, unafaa kufanya hili na lile. Na mimi nikiambiwa jambo na watu, unajua na waheshimu juu ni mafans wangu, wasingekuwa wao, singekuwa nimefika mahala hapa. And for you, zile advice unaziona pale kwa comment section bro, and show umezifuata.
Kweli nitazifuata.
So me I don't recommend like ukuje hapa kuongea na mfu, mtu ambaye aliaga dunia kitambo, wajua ana nguvu zozote, sio?
Lakini kama ni mzazi wako, kuna ile tu lazima tu atakusikia. Kuna hiyo spirit yake na believe bado iko.
Una. Well, ashasema yeye mwenyewe sina budi ila kutenda lile ambalo amesema. Niambie vile tunafanya.
Sasa sitabidi tumeenda hadi penye mamangu hapo.
Ilikuwa wapi kaka? Unajua sikumbuki yani.
Hebu tuende na hii njia.
We, hata umenishow nilikuwa nimetulia kwenye nyumba bana.
Unajua huku
Akaniambia PL hapana. Samahani kidogo. Akaniambia kwamba PL bana, we tuharakishe sasa hivi ninalo jambo la dharura mimi nataka unifanyie. Nikatoka kwa nyumba.
juu
Nimevalia short guys, I'm sorry. Lakini unajua kazi lazima iendelee. Nimevalia short leo. Sijui nakaaje na short.
Hata ni leo ndio nimeona hiyo video ya Anita nikasema wah, kaita go that extent. Acha tu niongee na mama Anita.
So labda wewe tuseme ya kwamba ni video umeona pale, ukaogopa, ukasema acha ukarudi kwa mamako tena.
Ikanishtua. Na hii si jambo la mchezo. Juu mara ya kwanza nilijionea mimi mwenyewe. Nilikuanga juu ya hiyo stuff.
Ilikuwa ngumu, ilikuwa noma. Alright. So wapenzi watazamaji, bado wajua ni kazi yangu, ni wajibu wangu, ni jukumu langu kuhakikisha kwamba jambo ambalo umepata likiwa kwenye taabu ama shida, unahakikisha kwamba umelileta, umerekebisha, alafu itakuwa ni fresh tena zaidi. Hiyo ndo kazi yangu. Sianzi jambo fulani hivi, likifika pale likianza kuwa ngumu naliachia njiani. Hapana. Hiyo si kazi yangu. Kazi yangu ni kuhakikisha kwamba tumeleta hao watu pamoja, tumetafuta suluhisho.
Kweli.
Kama ni familia, kama wewe sasa na ndugu yako mmerudiana, ile yeah, unaona ile nini, ile link, ile connection mlikuwa nayo ya blood, eh?
Hiyo ndio ombi langu.
Inakuwa fresh tena zaidi. Director, najua unafanya kazi ambayo ni fresh tena zaidi, lakini uangalie usije ukaanguka. Unajua unazunguka kwenye makaburi, unaona hiyo misalaba inaweza kufikia moja hapo ikuangushe, tushtuke mambo yamekuwaje tena, au sio?
Kweli.
Hatufiki bana.
Ni pale sasa itabidi tumezunguka.
Ilikuwa mbali hivyo. Tuzunguke na njia gani? Hivi.
Ni tu ya juu.
We.
Ni pale siwezi sahau kaburi ya my mama pale.
Na unawapenda. But si, yani ni mara moja moja tu nasikia ukisema babako. Kila time mzazi wako. Nataka kwenda kubonga na mom, nataka kwenda kubonga na mom. Kwani baba wapendwi bana? Sisi hatupendwi jamani.
Mom, mom ndio kila kitu.
Mom ndo kila kitu.
Mom ndio alinibeba miezi 9, si unaelewa. Love yangu iko tu kwa mom.
Kila mtu ako na njia zake za kuangalia upendo wa wazazi.
Hiyo nini ya Anita imenipea mawazo.
Uliangalia vile Anita amekuwa? Eh?
Amemea miguu ya ng'ombe. So
Umejaribu kumpigia simu?
hapana.
From that day nilivuta namba yake, nikaiblock, nilivuta namba yake kwa simu yangu.
Ukaiblock? We, noma.
Yaani sitaki tu.
Ishara kwamba hutaki any connection kati yako na yeye.
Sitaki Tupite hivi.
Okay.
Sitaki kupata niko karibu na yeye in any means.
Noma. Hivyo ndo umeamua mwenyewe. We? We? Mambo ni ngumu. Dunia ni duara.
Ni mbali lakini tuko karibu.
Hey, kumbe hii kazi yangu ni ngumu, wapenzi watazamaji. Nimekwambia hii kazi ambayo nafanya sikuwa natarajia kwamba mimi mwenyewe nitakuja kutembea katikati ya makaburi. Maanake nilikuwa mwoga zaidi. Lakini ni wajibu wangu kuhakikisha kwamba mambo yote yamekuwa fresh. Hivyo tu, hiyo ndo kazi yangu. Umesahau? Na tumetembea sana leo, ama umenipitia njia gani bro?
Ni pale chini.
We?
Naamini nikiongea na my mom, kuna venye tu atanisikia.
Kuna vile ambavyo atakusikiza vizuri. Well, kama uko na imani yako hivyo ama hapo umeweka imani yako, najua sitapuuza, maanake wewe mwenyewe ndo unajielewa, sio?
Spirit yake iko hai.
Spirit yake iko hai, lakini iko mahala hapa. Hata kama iko hai.
Iko hapa.
Hivyo ndo naamini. Wewe ni hapa finally tumefika.
Naamini
We.
nikiona kaburi yake nasikia tu kulia. Juu si kupenda kwangu akuwe hapo.
We. Pole. Lakini unajua kila njia ya mwanadamu iko hapa tu. Hakuna yule ambaye hawezi akaaga dunia. Manake Mwenyezi Mungu alisema ya kwamba kila mtu ataaga dunia.
Chenye kweli. Nampenda mama. Nampenda mama. Juu kama si yeye singekuwa kwa hii dunia. Na angekuwa hai, angependa tunapitia.
Well,
For real.
makaburi yanachimbwa kuchimbwa, ladies and gentlemen.
Mom, imekuwa long. But I hope venye niliongea na ile siku ulinisikia. And that's why sijakuwa wazimu.
We.
Sijui nimwambie story venye ilianza. Mom, sipendi vile Calvo anataka kunifanya. Sitaki kuwa na miguu za ng'ombe. And please, itabidi umeenda umeongea na yeye. Sijui hata kama utamtokea ama nini itahappen. Bora tu uongee na yeye asinifanyie hivi. Sahii maisha yangu imeanza kuja kuwa mzuri. Nimepona huku chini na sitaki shida zingine. Mi nimekubali kuomba msamaha. Naweza taka turudiane na my brother Calvo. Hiyo chuki iishe. Mi ka ni Anita, Anita sitaki stori zake, nimemwachia Anita. Pesa zake nilijaribu kumpea zenye ningeweza. Hizo zingine nimejaribu nashindwa, juu pia mi nafaa nikule, nafaa nijitegemee kimaisha. Nimeona hali yangu haikuwa mzuri vile. So I think mom, naomba spirit yako iende iongee na Calvo. At least ache kunifikiria mabaya, asinifanyie kitu mbaya tena. Sasa nimeanza kurudi hali yangu ya kawaida, sitaki kurudi kwa yale mashida nilikuwa nayo. Pesa yake tutampea, lakini anipee muda. Chenye Anita anapitia sahii si poa.
Kumea miguu ya mnyama. Sijui hadi kaa anatembea. Na siwezi taka hiyo kitu inihapenie, mom. So the good thing, mom, itabidi tu your spirit, na believe unanisikia. Spirit yako iende itokee Calvo, hata kaa ni kwa ndoto. At least uongee naye umwambie your brother is in pain. Brother yako anaumia. Mom, mi ndio last born. Na si poa brother mkubwa kufanyia hivi last born. I'm your last son. Na sitaki kumea miguu ya ng'ombe. Nitafanya aje kazi? Nitatafutaje pesa? Huku anataka pesa yake. Tafadhali mom, enda ongea na Calvo. At least fanya Calvo anisamee. Fanya Calvo arudi kuwa mtu mwenye, arudi kuwa brother yangu ule wa zamani, ule mwenye ananisupport. Sitaki kuwa na hii chuki. Hii chuki itafanya aniue. Alikuwa ameniambia nitakuwa wazimu. Sijui kama bado ako na hiyo plan ama aliachana na hiyo plan. Bado naongoja. Na sijui hadi nia yake ni gani. Juu sahii venye amefanyia Anita, una next ni mimi. Juu hizo pesa zake tulikula na Demi, na huyo Anita. Tafadhali mom, enda ongea na Calvo. Ongea naye at least. Anisamee, mi niko ready, mi nimekubali, mi nimefanya makosa. Anisamee tu. Pesa yake nitampea, lakini anipee muda. Lakini kwa saa hizi nataka tu msamaha. Anisamee mi kama brother yake. Mi sitaki kupitia mashida. Watu huku nje wanasema nini wakiniona mimi naumia.
Wah.
Yeah, huku nje watu wanasema nini? Brother anaumiza brother mwingine. The smaller one. Anaumiza the smaller brother. Hii si poa, mom. Najua ungekuwa hai, haungetaka hii vitu kaa hizi zihappen. But kwa sababu uko hapo, I believe your spirit ndio inaweza muongelesha. Go talk to him. Muongeleshe. Sijui huko US penye alitoka ndio alitoka na hizo mavitu. Ache kutuendea kwa waganga. Waganga wanatuumiza. Bado huku chini sijapona vizuri. Sasa akiniekea miguu ya ng'ombe nitakaaje, mama? Nafaa nitafute pesa. Nafaa nijilishe. Sina mtu mwenye nategemea. Sasa nimejificha, sitaki hata kupatana na watu. Kwa sababu watu wanasema mi ni mbaya, mi oh, nanyakua bibi za mabradha wangu. Tafadhali mom, let your spirit ende iongee na yeye. Mfanye anisamee, mfanye turudiane. Sipendi hatred, sitaki hatred. Miguu ya ng'ombe ikimea nitakaa aje surely? Mama, I believe utaenda, believe utaongea na yeye. Mwambie tu anisamee. Sitaki tukuwe na chuki. Mi nishamsamea hata kama alifanya nikaumia for that time. 3 days nikiwa tulikuwa tumeshikana na Anita. Nishamsamea hiyo mambo yote na pesa yake nitamrudishia. But kwa sasa nataka anisamee. Mom, mfanye tu turudiane, ile undugu irudi. Mi sitaki kupitia mashida tena. Sitaki kumea miguu ya mbuzi ama ng'ombe. Mi hadi sijui kitu next ni gani. Maybe anaweza amua kuniekea kichwa ya ng'ombe ama mikono zangu zibadilike zikuwe za ng'ombe. Mom, it's a long time. I hope your spirit itanisaidia, mom. Acha.
Mom, I hope unanisikia. Sitakuja huku bure. Mama, acha ni delete my WhatsApp. Mom, please, mom. Please, kama unanisikia.
Wa?
Kama unanisikia, mom, I hope uende kuongea na Calvo. Sitaki kupitia chenye napitia. I that life of people. Sitaki kupitia tena. Sitaki kupitia. Ningekuwa hai singekuwa napitia hii. Haikuwa nia yangu kulala na
Enough bro. Hii story sasa tukikaa hapa hata inafanya next time nisikuje hapa na nyinyi.
haikuwa my plans kulala na bibi yake. Anita pia he was a devil, alikuwa ananitempt tu, alikuwa ananitempt tu. Ni kaa alikuwa ametumwa kuharibu life yangu. Alikuwa ametumwa kuharibu
Tunaweza enda?
my mom, mom. Mama, I hope mom, I hope umenisikia. I hope utaenda uongee na Calvo at least. Akusamehe tu. Mi sitaki kwa kitu yoyote. Aniache tu venye niko. Pesa zake nitamtafutia. Nataka that relationship ya mimi na yeye irudiane. Mimi sitaki tuishi vile tunaishi. Amekuwa tu na chuki na mimi, chuki na mimi. Sijui next atanifanyia nini. Anaweza amua nikuwe wazimu juu that what aliniambia ama niweke miguu kaa Anita. Akiniwekea miguu nitafanya nini? Siwezi tembea sasa.
Twende bro.
Mom, mkiwa na dad,
Kindly. Wa? Twende bro mazi.
I hope
Twende.
ongeeni tu na Calvo.
It's enough bro.
Endeni muongee tu na Calvo. Mi sitaki kupitia shida tena. Chenye alinifanya imetosha. Chenye nimepitia imetosha. Ungekuwa hai, ungekubali hii happen, mom. But sahii umeenda, akona power ya kufanya everything anataka juu yuko mko na dad. Hata my dad angekuwa hai angetaka hii happen. Mom, please. Mom, please. Kama umenisikia. Kama umenisikia, mom. Please talk to Calvo. Fanya turudiane. Fanya that friendship irudi. That brotherhood. Mimi siwezi kuwa
It's enough, okay? Let's go.
Mom, please. Please, mom. I believe my dream. Acha iongee na Calvo. Acha Calvo anisamehe. Sitaki Calvo afanye anything bad to me. Mom, I believe you.
Wah.
Usiamue juu yako, sasa juu yako.
Twende bro.
Do that, mom. Mom.
Twende bro. Everything will be okay. Sawa.
I hope, mom, my spirit ya my mom itaenda at least iongee na Calvo.
Twende home. You are done, right?
Umemaliza. Si ndio?
Mom,
Maliza, maliza tuende tafadhali. Don't make a lot of time here. Tunafaa kufanya jambo maneno mengine hapa.
mom, please, mom, please. Chenye nimesema, please make it happen. Sitaki life yangu ikuwe messed up again. Sitaki kuwa messed up. I'm sorry for what I did, but I can't back. Dear, sitaki kumea miguu ya ng'ombe.
Kama Mungu atakusaidia tu bro. You'll be okay.
Sitaki kuwa wazimu.
Twende.
I hope my mom anasikia. I hope my mom atafanya chenye nimesema. Si nilikwambia I believe in my mom.
Yes bro.
I hope atafanya. Maybe ni yeye ndio amefanya hata sijakuwa wazimu for now.
We?
Sitaki anything bad happen to me. Life yangu pe imefika imekuwa messed up, imekuwa tuna mashida mingi, shida zinanifuata, problem after problem.
Ne.
Sitaki nothing. Najua hiyo yote ni kwa sababu ya Calvo. Jamani, ile pesa nilikula ndio inaniletea hii shida yote. Na for real, sikukula that pesa kwa kupenda kwangu. Ni Anita ndio alikuwa ananipea the money.
Wah. Mambo yatakuwa poa sawa? Just believe in God. Mwenyezi Mungu ndo anafaa kuaminia peke yake. Twende.
But the spirit of my mom lazima ifanye something.
Hmm?
Ifanye something. Calvin. I want Calvin. Nataka tu ile brotherhood irudi. Sitaki chuki. Akinitishia anaweza nifanyia anything, anything bad. Na nimeona yeye ni mtu anapenda the weak. Sasa my mom, please. I believe mom ataongea na kwenye Calvo ako. I hope atatusikiliza. Sitaki that hate thing iendelee. Imekuwa too much.
Hmm.
Ikifika hadi penye mtu amekuwa miguu za ng'ombe, that's too much.
Elewa ni ngumu. Elewa ni ngumu sana.
Because of money, yani pesa inafanya mpaka unakosa legs, una too bad. Chenye ilinihappenia that day tukiwa na Anita kwa bed, siwezi chukulia anything for granted. Juu Calvo akisema kitu lazima tu I make it happen.
Wah. Mambo yatakuwa poa. Sawa. Mambo yatakuwa poa. Sawa bro. Mambo yatakuwa fiti bro, acha kulia. Eh?
Inauma.
Najua inauma lakini itakuwa poa.
Sasa mi nimemea miguu za ng'ombe kaa Anita. What's that now? Na ako serious anasema pesa yake irudi. Pesa yake itatafutwaje tukiwa na miguu za ng'ombe?
Ngumu sana. Jambo ambalo linashtua kidogo. So wapenzi watazamaji, mahala ambapo nimefika ni kama nitatamatisha historia ya leo. Kana kwamba nimekuja vile ambavyo Max alikuwa anahitaji. Wajibu wangu ni kuwaletea nakala na picha moja kwa moja.